Hilo hilo la Kigamboni tunaambiwa kuwa wananchi waliofurika katika uzinduzi wa daraja hilo wameipongeza serikali hii katika hatua hiyo kubwa ambayo itaweza kurahisisha usafiri kwa wananchi hao. Daraja hilo ambalo lina urefu wa mita 600 limeweza kugharimu serikali kiasi cha dola za Marekani 136,218. Tupate taarifa zaidi.
Wanaonufaika hapa ni wakazi wanaokaa Kigamboni ama ng'ambo, lakini hii ni taswira ambayo kila mmoja atataka kuja, hata kama anatokea Kunduchi, Mbezi na kwingine. Habari zenu? Salama. Salama. Tungegeuka huku kidogo nizungumze na mmoja mmoja. Jina lako tafadhali?
Mimi naitwa Selemani Juma Salamba.
Kujengwa kwa daraja la Kigamboni unazungumziaje?
Kwanza kujengwa kwa daraja la Kigamboni nazungumza kwamba ni ujio mzuri, ni jambo zuri sana. Kwanza kuna mafanikio. Kwanza watu watapita kwa urahisi kutoka Kigamboni kwenda maeneo mengine jiji la Dar es Salaam, lakini vile vile maendeleo ya nchi yatapatikana sana.
Asante. Jina lako tafadhali?
Naitwa Aliatu Tungarazi.
Unapita hapa, miaka iliyopita hapa palikuwa na mkondo wa maji. Unaonaje?
Kwa sasa hivi kumekuwa ni kuzuri zaidi, na si kuzuri zaidi ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amejaribu kushusha mioyo yake anaipenda ili tuweze kufanikiwa hayo yote.
Nakushukuru sana, kila la heri. Mama mmoja naweza nikampata. Habari yako? Safi. Unapita katika daraja la Kigamboni ambayo rais amesema litaitwa la Nyerere. Unajisikiaje na nini matumaini yako?
Najisikia raha sana. Nikipita hapa sichukulii nauli wala nini, nasikia faraja.
Unaishi wapi?
Kongowe.
Kongowe.
Naitwa Shafi Shabani Kijazi.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Kinondoni.
Unapita leo kwa miguu katika daraja la Kigamboni, unajisikiaje?
Bwana, najisikia raha sana kwa kweli. Ni kitu ambacho ni kizuri, kitarahisisha kwenda Kigamboni. Tulikuwa tunatumia usafiri wa pantoni, lakini sasa hivi tunatumia miguu. Hata shughuli zetu tufanya kwa urahisi sana sasa hivi. Hata hatutumia gharama, tulikuwa tunalia tu 200 tu tunaambiwa kwamba tu ni kubwa, lakini sasa hivi tunatembea kwa miguu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kumpa sapoti Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa jambo alilofanya. Amefanya jambo zuri sana.
Naitwa Anastasia Magesa Ligambo.
Unajisikiaje ujenzi wa daraja la
Vizuri? Najisikia vizuri. Naishukuru serikali yetu ya Tanzania kututengenezea daraja kama hili. Wana Kigamboni sasa hivi wanapita kwa raha.
Bibi, habari yako? Shikamoo.
Marhaba.
Unatokea wapi?
Nimetoka Musoma.
Musoma.
Ndio.
Umetoka Musoma leo, macho yako yameshuhudia uzinduzi wa daraja la Kigamboni.
Ndio.
Unasemaje?
Asante.
Asante sana. Kila la heri. Wasalimie Musoma.
Karibu, karibu Musoma.
Asante.
Naitwa Amir Hussein.
Ni mkazi wa wapi Hussein?
Mkazi wa Dar es Salaam.
Unapita leo kwa miguu sehemu ambayo siku za nyuma kulikuwa na mkondo wa bahari.
Na nashukuru sana kwa hili lilotokea, na naamini ule usumbufu wa awali utakuwa haupo tena. Mambo yatakuwa mazuri tu.
Bila shaka uchumi utakuwa
kwa asilimia kubwa, kwa sababu kuna watu ambao watalipia nauli hapa kidogo, afadhali itakuwepo. Watu wenye magari, pikipiki na watachangia changia kidogo, afadhali itakuwepo na uchumi utapatikana.
Mimi naitwa Mashaka Sefu Abedi, ni makazi yangu ni Kigamboni, lakini kwenye uzinduzi wa daraja hii unanikumbusha nilipokuwa na umri kama miaka 10 niliwahi kushuhudia pia hatua nyingine ya uzinduzi wa daraja kama hili kule nyumbani Musoma. Daraja linaitwa Kilumi ambalo linaunganisha Tarime na Musoma. Daraja hili lilifunguliwa na Mwalimu Nyerere wakati ule, na nashukuru leo tena tumefungua daraja lingine hapa Kigamboni, limepewa jina la Mwalimu Nyerere, ambapo pia ni hatua nyingine ya maendeleo ndani ya taifa letu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, ni daraja la kifahari.
Mtizamo wangu unaona kuna maendeleo na kasi ya rais tumeiona inaendelea vizuri sana, na kuna watu wengine walikuwa na furaha, wengine wana maumivu kama jipu lililotunguliwa leo, nahisi yamefika maumivu, lakini vile vile hata mkuu wa mkoa anajitahidi. Rais amejaribu kumsifia sana kwamba anafanya kazi nzuri, na nafikiri kama akiendelea na kasi tutaendelea vizuri.
Mtazamaji, hawa ndio wameanza kuonja matunda ya daraja la Kigamboni, na rais ametangaza wananchi hawa watapita bure kwa miguu, tofauti na hapo awali ambapo kwenye pantoni kule walikuwa wanalipa. Kasoro wengine wenzangu na mia wanaotumia usafiri maguta na mingine na magari watachajiwa nauli. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, hii ndio Kigamboni na taswira ya Dar es Salaam mpya.